Msimu ujao ni vita ya makocha wenye CV kubwa. Ni maneno ya mdau mmoja wa soka hapa Tanzania ambao anadai kwamba msimu ujao kitachafuka sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kwani ligi hiyo itakuwa na timu zenye makocha wenye wadhifa mkubwa pamoja na mbinu za soka la kisasa. Kwa mfano, KMC nayo imeingia kwenye orodha ya timu zenye makocha wenye majina makubwa baada ya kumtangaza kocha mkuu wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Marcio Maximo kuwa kocha wao mpya. Marcio Maximo ambaye anatokea nchini Brazil aliwahi pia kuifundisha klabu ya Yanga miaka 10 iliyopita. Anakumbukwa kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya soka Tanzania, hasa alipokuwa na Taifa Stars kati ya mwaka 2006 hadi 2010. Amewasili nchini akiwa ameambatana na msaidizi wake. Akizungumza mara baada ya kutambulishwa, Maximo amesema amejiunga na KMC kwa sababu ameridhishwa na mipango ya viongozi wa klabu hiyo, akiahidi kupeleka timu hiyo kwenye mafanikio makubwa msimu huu. Kule Unyamani kuna mtu wa kazi anaitwa Fadlu Davids, Jangwani kuna mwana anaitwa Romain Folz, wakati Singida kuna Master Gamondi na Azam FC kuna Ibenge. Hakika patachimbika. Ni maneno ya wadau ambao wamekuwa na wasiwasi kutokana na timu za Tanzania kuweza kusajili na kuajiri makocha ambao wana CV kubwa zaidi hapa Afrika, na kudai kwamba huenda timu ya ligi ya Tanzania ikawa ni ngumu zaidi kwa msimu ujao, kwa kuwa makocha hao wote wanajua mbinu za soka la kisasa, lakini wana CV yani wasifa mkubwa zaidi, hivyo kila mmoja atatumia mbinu yake ili kumkomoa mwingine, hivyo na kufanya ligi hiyo iwe kuwa ngumu zaidi.